Cha utamaduni katika mkoa wa Rukwa ni jambo la kuwapongezeni sana sana, ni hatua muhimu kwa sababu kuwa na kituo cha utamaduni na makumbusho ni jambo jema. Tunakuwa na historia yetu, tunaitunza historia yetu, na pia ni sehemu ambayo tunatengeneza pia ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa namna hiyo mnavyofanya ama mlivyoamua kufanya ni mwanzo na mwendelezo wa utalii, na utalii ni falsafa ambayo Mheshimiwa Rais mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ameanzisha na anaiendeleza. Kwa hiyo ameanzisha, anaendeleza kitaifa, lakini pia sisi kama viongozi wake, wasaidizi wake huku chini tunaiendeleza kwa mazingira yetu. Sasa kwetu mkoa wa Rukwa au katika maeneo ya Sumbawanga tunaiendeleza kwa namna ambavyo wazee wangu mmeona. Sasa nyinyi mnapokutana leo kujadili kwa habari ya kituo cha kuanzisha utamaduni mkoa wa Rukwa, ninaamini tunayo makusudi ya kutaka kuendeleza mkoa wetu wa Rukwa kiutamaduni na kiutalii. Hilo jambo ni la kumshukuru Mungu na kuwapongezeni sana wazee wangu, naomba msiliache, muendeleze nalo hilo. Makofi na vigelegele.
Makumbusho ya Taifa ya kusema wanakuja kujenga makumbusho ya taifa Sumbawanga ni heshima kubwa sana kwetu wakazi wa Sumbawanga. Tunapaswa kulipokea hili kwa uzuri kabisa na kuacha tofauti zetu.
Mimi nina imani baada ya kikao hiki nataraji kuona Rukwa mpya. Natarajia tuione Rukwa mpya, na tuzingatie kabisa kwamba tunapoenda kuiona Rukwa mpya tusijione sisi kwamba ndio wanufaika, tuone watoto wetu na vizazi vyetu vilivyoko nyuma. Tukijiona sisi tutakuwa binafsi. Wanarukwa, tuwe wa kweli na wawazi, tusiwe wanafiki. Unafiki ni sumu inayotukaanga. Yawezekana maendeleo hatuyafikii inavyotakiwa kwa sababu kama alivyosema baba yetu mkuu wa wilaya,